Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Heri na baraka ya Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, tuko kanisani Jumapili hii ya Pasaka, tukija pamoja kama familia ya Mungu, kama taifa la Mungu, kushiriki furaha hii tunayotangaziwa leo ya kwamba Kristo amefufuka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa kuonyesha furaha yetu kwa njia ya kawaida tu ya kushangilia, tukimpigia Mungu makofi kwa ajili ya ushindi, kwamba leo ameshinda mauti, ameshinda giza, ameshinda udhaifu na sasa yu mzima. Tumpigie Mungu makofi. Na somo la kwanza linajibu swali ambalo wengi tunajiuliza kwamba tunapoongelea ushindi wa Kristo tunaongelea nini? Tunamwongelea nani? Na tunaambiwa, anatuambia ni yule yule aliyeteswa, ni yule aliyekuwa pamoja nasi, ni yule ambaye Wayahudi waliona hafai, walimuona kama muasi, walimuona hana nguvu, walimuona maskini wa kutupwa, walimuona kwamba hana hadhi ya kuitwa Mungu. Lakini leo amejidhihirisha kwamba ni Mungu, amejidhihirisha kwamba ni mkuu, amejidhihirisha kwamba ana uwezo. Tumpigie makofi. Na yeye anaendelea kusema sisi ndio mashahidi tuliokula naye, tuliyeishi naye, tuliyomwamini, tuliyetenda kazi naye. Kwa hiyo na sisi tunapokuja kanisani leo tunakuja kutoa huo ushahidi kwamba katika safari yote yetu ya Kwaresima tumekuwa pamoja naye, tumeteseka naye, tumeshiriki pamoja naye katika mateso, na yeye amekuwa sehemu ya maisha yetu kwa kuchukua udhaifu wetu, kwa kubali kuwa sadaka yetu, kwa kukubali kumwaga damu kwa ajili yetu. Kwa hiyo leo tunatangaza kitu ambacho tunajua, kitu ambayo tuna uhakika nacho, kitu ambayo tunaye inatuletea furaha katika maisha yetu. Tupigie Mungu makofi. Na zaidi, somo la pili linatupa matokeo yake kwamba watu wenye furaha, watu ambao wameona ushindi wa Kristo, watu ambao wanaamini Kristo kwamba ameshinda, wanabadilika, wanakuwa watu wengine. Na nawaambia kwa sababu sasa nyie mnamwamini Kristo mshindi, kwa sababu mnaamini mmekufa na kufufuka na Kristo, kwamba mnaamini Pasaka ni maisha mapya, kwamba leo tunatangaza kwamba sisi ni wapya, basi yatafuteni yaliyo ya juu. Kwamba leo tunaambiwa tunaposhangilia, si tunabaki tu kushangilia, si tunabaki tu kutangaza kwamba sisi mashahidi, bali maisha yetu yaonyeshe kwamba kweli sisi ni mashahidi kwa yale ambayo tunayaishi sasa, kwa mfano tunaoonyesha mbele ya watu ambao bado hamjui Kristo. Tumpigie Mungu makofi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposherehekea leo, tunatangaza ufufuko wa Pasaka, manake kwa lugha nyingine tunaambiwa Na sisi tumeshinda. Tujipigie makofi kwa kushinda. Na ushindi huo ni dhidi ya dhambi, dhidi ya madhaifu. Tulifunga ili Mungu atupe nguvu, atupe neema zake, kwamba kila Mkristo aliyejipanga vizuri, aliyeweka maisha yake vizuri, ni lazima leo anatangaza ushindi kwamba udhaifu fulani, kasoro fulani ni imeshindwa na mimi sasa ni mshindi. Tujipigie makofi. Lengo la mfungo ilikuwa kutuandaa, kutupa nafasi ya kupambana na madhaifu yetu, kutupa nafasi ya kushiriki mateso ya Kristo, kutupa nafasi ya kurekebisha pale ambapo tunaona haiendi vizuri. Sasa leo tunatangaza ushindi huo kwamba kwa sadaka hii ya Kristo, kwa imani tulio nayo, kwa matumaini tulio nayo na Kristo, manake na sisi tunatangaza kwamba tu washindi, tu wapya, tumeona mwanga mbele yetu, sisi tunaitwa sasa wana wa mwanga. Tumpigie Mungu makofi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposherehekea sasa leo sherehe hii ya Pasaka, sadaka hii iliyo kuu, upendo huu wa Mungu kwetu sisi wanadamu, ambayo huwezi kulinganisha na kitu chochote. Manake tunaalikwa sasa kwamba tunapoanza maisha mapya, tunapotoka hapa sasa kama watu wapya, tunapotangaza kwa watu kwamba sisi ni mashuhuda wa Kristo, kwamba amefufuka, tunaalikwa pia kumkaribisha Yesu katika maisha yetu, awe mtawala, awe kiongozi, awe mwanga, awe msimamizi. La pili, tunaalikwa pia kama Kristo alivyotupenda, kama Kristo alivyotoa sadaka, kama Kristo alivyotuhangaikia mpaka leo tunashinda pamoja na Kristo. Manake tunaalikwa na sisi kufungua, kufanya mazoezi, kubadilisha mienendo yetu, kwamba kama tulikuwa tunamkosea Mungu, sasa tumrudie, tumwonyeshe Mungu kwamba tunampenda, twende kwake kudhihirisha mapenzi yetu kwake, twende kwa wenzetu kujitoa na sisi sadaka, kuwahudumia, kuwasaidia na kuwatendea mema. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la tatu, tuko mwaka mtakatifu, mwaka wa Jubilei, kwamba tunaitwa mahujaji wa matumaini. Kwa hiyo tendo hili la Pasaka, furaha hii ya Kipaska, furaha hii ya kumshuhudia ushindi wa Kristo, furaha hii ya kutangaza kwamba na sisi ni washindi, tunaalikwa kuwa watu wa matumaini. Kama Kristo ameshinda, kama Kristo tunayemtumainia ameonyesha uwezo wake wa kuyashinda mauti na kushinda udhaifu, manake na sisi tunapata tumaini jipya kwamba kama wanadamu tunayemwamini Kristo, kama mwanadamu tuliyebatizwa kwa jina la Kristo, kama wanadamu tunayempokea Kristo akae ndani mwetu, manake sisi pia tunayo nafasi ya kushinda katika madhaifu yetu. Basi katika ibada hii tunapoendelea kushangilia, tunapoendelea kutangaza furaha ya Kristo, basi tujiweke watu wapya, tubadilishe mienendo yetu, tufanye upeyaisho katika maisha, ili Watu wote wanapotuona tukiwa na furaha waweze kuamini kweli hawa ni wana wa Kristo, hawa wanamwamini Kristo, hawa ni wafuasi wake Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tupige makofi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nilitaka kuhubiri namna hii, sio kwamba nimeokoka. Okoka unaokoka siku umekufa unaenda kwa Yesu, lakini hapa bado unaweza kaiba, unaweza kugombana. Kwa hiyo bado na watu wanavyonichokonoa chokonoa, si bado sijaokoka. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nilitaka kwamba tufurahi, tushangilie Bwana. Lakini baada ya kuongeongea naona nyuso bado ni zile zile. Ni nini shida? Eh? Hata masisa ambayo nilitegemea asubuhi asubuhi ameshakunywa chai, wote wamenuna. Shida ni nini? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Au ni mkesha? Na nyie najua hamna aliyekesha. Niliona jana nyuso za usiku wamechangamka nyie. Baridi, mvua, njaa, hofu. Hofu imeondoka leo, tumesikia jiwe limeviringishwa, limeondoka. Kwa hiyo vile viatu vyote vinavyotufanya tuwe na hofu vimefanyaje? Vimeviringishwa. Sasa mnaogopa nini? Eh? Hofu ya nini? Kwamba hutashiba? Sio mbaya kushiba, kwani kuna siku utapungua? Ai, shiba tupa ushibi tu, hata ufanyaje. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapaswa kutangaza furaha leo ya Kristo. Tunapaswa kutangaza furaha kwa kusema haleluya, haleluya, Bwana amefufuka kweli, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Au mnanishangaa mimi? Ni yule yule. Eh? Tumsifu Yesu Kristo. Basi ya mwisho nawatakieni tena heri ya Pasaka, na nadhani salamu zetu ya leo ni haleluya. Nikisema haleluya. Sasa ukisema haleluya, alafu uso mmekunjamana. Yaani ile mambo ya juzi jana ile mtondogoo zipo tu kichwani. Furaha ya. Eh? Unajua bahati mbaya Mungu ametupa namna. Ukimtazama tu mtu atacheka, lakini uso umefanyaje? Umekunjamana kwa sababu ndani hana nini? Hana furaha. Lakini kuna mwingine hata hajui kucheka. Kuna wengine wanasema mi bandama haipo. Kwa hiyo mchekesha na lakini unagundua huyu kwamba anaye furaha kwa uso tu. Mtazamo wa nje unaeleza kama unayo furaha au huna. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Masista, haleluya. Kumbe ndio hivyo. Masista, haleluya. Hawa wawili tu wa huku mbele, wengine masista, haleluya. Ah, kwa Kiingereza inaitwaje? Kwa Kiingereza inaitwa haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.